Yes bana, nyota ni taa, taa zimewaka, kuna kuwasha indicator ino zinagavanga. Bana, mimi ni Captain Nyota, hii ni Captain Nyota TV. Karibu sana. Bana, niko na story nyingine ambayo kiukweli limekuwa ina disturb sana akilini kwa sababu ilizungumzwa na Sugar Mastori, as you know kwamba ni TikToker moja maarufu kutoka ukanda wa Pwani. Kuna kitu ambacho amekizungumza juzi kati hapa, sema kulikuwa na mambo mengi sana kiasi cha kuwa yani inaonekana kama watu hawakukipatia nguvu fulani hivi, yani kukijadili, kwa sababu ni issue ambayo inahusu wasanii wa sasa hivi, the new school coast rappers ambao ni akina Mtalibani Halisi, Double Gang, akina PLZ, FK na nini. Alizungumza kitu kwamba ndio wanafanya kazi nzuri kabisa, wanasapotiwa na mashabiki, lakini kuna kitu ambacho wao wanafeli kurepost, kuwatambua mashabiki zao, ile kupeana appreciation, kucomment kwenye challenges ambazo watu wanafanya, kuzirepost, that is it. Wanakosa kufanya hicho kitu kabisa, na ni kitu ambacho pia sijakisikia na Sugar Mastori peke yake. Kuna baadhi ya watu hasa hasa madem kutokea shamba Kisauni wamekuwa wananishtua, wananiambia wewe Nyota vipi, mbona alianza na Mtalibani Halisi, mbona Mtalibani Halisi hafanyi kurepost, hafanyi hizi challenge zetu kuziposti kwa page zake, appreciate, comment, kureply. Tunafanya juhudi, tunajitolea kwa support, lakini kwa nini afanye hicho kitu? Akatokea anaitwa pia Skylar. Pia Skylar bana ni TikToker mkubwa sana. Kama nakumbuka yule mrembo ambaye nilifika magetoni kumhoji kuhusiana na kazi ambayo anafanya, ameamua kuuza mabuyu na biashara ndogo ndogo, kwamba ametoka magetoni na anafanya hiyo kazi kujituma. Anaendaga live sana pale Mtopanga Primary School pale. Kama unapita pita Ngazile unamkuta anauza mabuyu pale na vitu vingine bana, biashara ndogo ndogo. Sasa huyu pia ni mmoja kati ya watu ambao wana support sana muziki wa pwani, na yeye alikuwa analalamika sana ni kwa nini madogo pia kina Double Gang vitu kama hivyo na wasanii wengine ambao wanafanya poa hapa pwani hawafanyi kurepost na kutoa comments, yani kwamba bana oya unafanya kazi poa, ninashukuru bana umefanya challenge na nini, kwa sababu wana numbers ya warembo hao ma TikTok pia wana numbers sana. Kwa hivyo ni kitu ambacho yani kina Mtalibani Halisi na wasanii wengine wote akina PLZ, akina Double Gang, akina Echo, yani msanii yote ambaye anafanya poa, ukiona bana mashabiki wamekubali kazi zako na wanafanya challenge na nini, pia jaribu kurepost bana, wanajisikia vizuri sana kwamba bana mimi nimerepostiwa na msanii mkubwa, vitu kama hivyo, wanajisikia poa sana. Sasa mimi nataka tusikilize kwa pamoja kile ambacho anazungumza hapa Sugar Mastori, alafu tuone bana tunajadili kitu gani kuhusiana na kile ambacho kinaendelea right now. Huyu hapa ni Sugar Mastori anazungumza uchungu ambao yeye pia mwenyewe ameuona, anaufeel bana, sio?
Wasanii wa Mombasa, wasanii wa Mombasa jamani, hii ni yenu nyinyi. Haya, njooni hapa. Kuna swali nadhani huwa mnajiuliza, eh? Kwa nini ma influencers, ma tiktokers, watu ambao wana umaarufu huwa wanapenda kupiga challenges za Watanzania? Maanake kuna pahali nimesikia kuna watu wanalalamika kuwa oh, hawa mafamous wetu wa Mombasa wana kazi tu ya kupiga challenge za Tanzania. Challenge za Watanzania ukipiga wana appreciate, wana comment, wana like, wana reposti, na ikiwezekana pia akiona video yako ilifanya vizuri, challenges yako tunalipwa. Yes, mimi wa kwanza shawahi kulipwa kwenye ngoma za Watanzania, nilishapiga challenge vizuri na ngoma ikaenda na nikalipwa. Lakini njoo kwa hawa wetu, unamfanyia challenge mtu ngoma yake, Unaitengeneza ile ngoma, unabwaga vihoja vyako vyote hapo, ngoma inakwenda. Huyo mtu anajifanya kama hakuoni vile, Hakomenti msanii huyu, msanii huyu hariposti hiyo kazi, msanii huyu hata hakomenti, yani kimya kambe, yani hukufanya kitu chake wala haoni ule mchango uliomfanyia. Ushasikia? Huwa mwajifanya huwa hamuoni. Ngoja ni mimi ngwachambe, mimi ndo mama yenu jamani, nisiwaambie mimi nani mwingine atakuja kuambia, wacheni uwaambie sasa. Huu mchezo bwana unaitwa it's a win-win situation whereby tunasaidiana kupelekana mjini. Bwaga ngoma yako, tutaishangilia, tutapiga ma content, tutafanya challenge, eh? Na wewe onesha kuwa umependa kile kitu ambacho mwenzako amekusaidia nacho. Watanzania, angalia Watanzania, ma content creators vile wanavyowekwa kwenye ngoma. Kwani unafikiri ule ni ujinga? Si ujinga, ile yote ni kuonesha support. Wewe ukipata na mimi nipate. Sio mambo ya kuwa eti wewe tu ndo upelekwe mjini, kuwa wewe ndo uwe femu, mwenzako sio femu. Ama waona sasa ukikomenti utakuwa umeangusha brandi. Ukiriposti ile kazi yake itakuwa kama umeonesha shobo, umeangusha brandi. Na huyu mwenzako alokufanyia challenge ulimlipa wewe?
Ulimlipa? Na wauliza, ulimlipa? Si mtu ni ile mapenzi tu na ile #SupportOurOwnMusic tunawafanyia. Acheni kiburi, acheni madharau, acheni majigambo. Kila mmoja hapa famous. Hakuna upuuzi, hakuna mtu alomsindikiza mwenzake kwenye ufemu. Kila mmoja alijua nimetoka vipi. Kwa hivyo ikifikia pahali bwana, tumeamua we want to support our own music, na wewe pia supportika, na wewe pia support ngoma za nanio content za wenzenu, na ikiwezekana sisi ma content creator tutaka tujione na sisi kwenye hizo ngoma zenu mkipiga kwenye mavideo. Mbona watu wengine nao wanafanya na wanapata? Msifanye hivyo. Na nyinyi mnaojiita nyinyi ni viongozi wa hawa wasanii, jamani, shikeni hawa watoto mikono vizuri. Tuna wasanii wazuri tu, kina Eko, kina MK, sijui kina Pel, sijui nani yule, kina Mishi, nanio Shami, kina Mishi yule, kina Mtalibani, sijui kina Double, sijui ndo kukafanyaje. Tuna wasanii wazuri tu, hatutaki tena wasanii kutoka Tanzania mnakuja mnamwaga milioni kwao. Mwageni hizo milioni kwa hawa watoto wetu. That is what I want to see.
Na wao pia washike wenzao mikono,
Na nyinyi sote tunapiga mdomo hapa, tunakaza kamba, tunawafaitia nyinyi, alafu mujifanye kama nyinyi sasa hamuoni hizi bidii zetu.
wakipata wao
Waheshimiwa Abdulswamad 001 Sultan, hatutaki tena mtuletee wasanii sijui kutoka Tanzania huko kwao wenyewe walikuwa walishakosa market hao, ndo maana hii holiday walikuja kumiminika huko kwetu. Sasa na sisi tunasema hatuwataki. Hatuwataki. Hatuwataki jamani, tuna wasanii wetu. Ukiruka hapo Nairobi wamejaa kibao. Kwa nini milioni zisipelekwe huko? Mombasani hapa tuna vipaji chungu nzima. Hizo milioni zipewe hawa watoto wetu. Kwanza wao wenyewe vigeugeu huko waligeukia binadamu wa kwao huko, ndugu zao. Waje huko kwetu waje wafanye. Hatuwataki, mimi nasema hatuwataki. Hizo milioni kama ni mabilions wapewe hawa kina MK, wapewe kina Eko, wapewe kina Mtalibani, wapewe kina Double Gang, wapewe kina Mishi. Jamani, twawapenda, twazipenda ngoma zao. Kuna kina Susumila, kuna Kiddies mpaka wamezeeka kwenye game. Kuna kitu gani ambacho walichofaidika nacho? Hakuna. Kwa sababu nini? Kwa sababu nini? Hatuwathamini sisi hawa wanamuziki wetu. Sasa this is the high time. Hichi ni kizazi chengine ambacho tutapigania haki za hawa wengine. Na wao kina MK wasi end up kuwa hawajafaidika na mziki wao. Tunataka kuona kina MK na wao ni watu ambaye wana magari, wana majumba, wanaishi fancy life, kina Echo. Jamani, naongea mpaka majasho yananikatika hivi. Ndio tushasema hatutaki.
na wao pia wakiinuliwa, na wao pia wakiinuliwa wainue wenzao,
Jamani, #SupportOurOwnMusic. Na nyinyi mkienuliwa, nyinyi wasanii wetu wa huku Mombasani twajuana vizuri kwa Kilemba. Sisi sote hapa Waarabu wa Pemba twajuana kwa Vilemba. Tukiwasupport kazi zenu na nyinyi ma TikTokers mtukumbuke. Ma influencers mtukumbuke, tutataka kuona ma content creator kwenye mavideo yenu.
na wasanii wadogo pia waonekane.
Tunataka kuwaona kuwa mna repost kazi hizi content zetu ambazo tunafanyia bure bilashi hapa. Are we together? Fungueni masikio yenu, kina Eko, kina MK, kina sijui Mtalibani, sijui kina nani, nyinyi nyote mmadogo zangu nyinyi. Nawaambia hilo mkae mulijue. Tunawafaitia, hatutaki kuona wanamuziki wengine hizo milioni zikienda kwao. Tunataka mamilioni yaje yamwagike kwenu. Na nyinyi mkae mtukumbuke sisi ma TikTokers, mkae mkumbuke ma influencers ambao walopaza sauti zao mkafikisha mpaka kule ambako mnakufika. Sasa mimi nasemaje? Tukutaneni hapo tarehe 7 kwenye.
Asa bana, ndo hivyo bana, ndo hicho ambacho amekizungumza hapa I mean Sugar Mastori. Kiukweli bana, ni issue ambayo wanafaa kuzingatia sana. Binafsi kama unaona umesapotiwa wewe bana, jaribu kurepost kwa sababu bana wanajituma sana, wanatafuta content. Ndio hiyo win-win situation kwamba bana mimi nakuposti naonekana, lakini pia nao unaonekana. Kwa hiyo ni muhimu zaidi, lakini pia hatuwezi kublame sana kwa sababu we never know, labda pengine hawa wasanii na wao hawana social media managers, that is inakuwa rahisi sana kama una social media manager. Kwa mfano bana, mtu kama Mtalibani Halisi ana mishe zake ambazo anazifanya huko bana, akiwa na social media manager anakuwa anaangalia. Kwa hivyo pia social media manager huyo anajaribu kuangalia, je, roles zake ni gani katika page za yule msanii wake. Kama ni kureply, kurepost, vitu kama hivyo, anakuwa anafanya hicho kitu. By the way, pia nimeona pia MK anafanya kurepost zile videos. Ni kitu ambacho Diamond Platnumz siku zote anafanya.
Yeye akitoa ngoma na ikiwa inaenda vizuri, huwa ana repost sana zile challenge za watu mbalimbali. Sio lazima awe influencer na nini. Watu wanafanya challenge mpaka uzunguni huko, anachukua zile video anaziweka pale kwenye Instagram ya kwake. Kwa hiyo MK nimegundua anafanya sana hichi kitu pia. Kwa hivyo ni kitu ambacho pia wasanii akina Double Gang, kina Mtalibani Halisi wanapaswa kulearn kutoka kwa wasanii wakubwa akina MK, akina Diamond Platnumz, akina Rayvanny huko na nini wanachokifanya. Lakini kama hali itaendelea kwa hivi ambavyo wanasema kina Sugar Mastori, basi huenda ikawa ni hatari sana kwa wasanii akina Mtalibani Halisi, akina Double Gang, inaweza sababisha mpaka anguko lao, kwa sababu bana wewe unafanya kitu lakini mtu anajifanya haoni, huwezi endelea kukifanya hicho kitu. Na tayari kuna watu ambao mimi nimesema kwamba binafsi wao wanasema kwamba wameacha kufanya hizo challenge za wasanii wetu kwa sababu hawa appreciate, hawa repost vitu kama hivyo. Kwa hivyo wao ni bora waende wakafanya challenge za kina Zuchu huko. Kwa hiyo bana, mpira kwenu nyie akina Pelzy, akina Mtalibani Halisi, akina Double Gang na wasanii wengine ambao mnaamini kwamba bana hichi ambacho mnakifanya ni biashara na mnawekeza na mko tayari kukifanya kuona kwamba kinaleta faida nyingi sana katika maisha ya kwenu. Sio bana, mimi ni habari nimeileta. Kwa hiyo wewe mtazamaji, msikilizaji, unatoa comment ya kwako. Je, unahisi kwamba ni kitu umekiona wanakifanya au inakuwa vipi? Bana, tupe comment yako tuondoke sawa kabisa. Hii ni Captain Nyota TV na niko na Ian Pixel behind the cameras. Pia unaweza kumfollow kwenye page za kwake, jamaa pia anapiga mwingi sana, anaitwa Ian Pixels, au sio? Ndio kuondoka mzee.
Captain Nyota TV. Captain Nyota TV number 1.
Hey, yo.
Platinum Diamond, toto la Kimanyema, Chibu Dangote.
Yami from Tanzania.
Na unatazama Captain Nyota TV.
Junior Fortune 01.
Na subscribe kwa Captain Nyota TV.
Uogopi.